Hivi Fiona, mbona kiti mama kweli wewe?
MWANANGU KAROBO
Samahani mdogo wangu, unaweza ukanisaidia simu yako mara moja?
Ah, sawa.
Asante.
Afu hizo dakika na shida nazo, kwa hiyo usitumie sana.
Binadamu wabaya, wabaya.
Halo,
Halo.
habari?
Njema, nani?
Fiona.
Fiona, okay. Kwa nini umechelewa kunitafuta hivi?
Nilikuwa bado sijapata simu, leo ndo nimefanikiwa kushika simu ya mtu hapa. Vipi, ulifanikiwa kupata ile nafasi ya kazi?
Ya, yani jana ile ile tu niliweza kukaa naye na kuongea naye. Kwa hiyo akanikubalia, akasema uje kuongea naye sasa kuhusiana na kazi.
He? Ni kweli dokta, ni kweli? Una uhakika?
Ya, ni kweli kwa sababu niliongea naye na mimi nika expect kwamba ukifika tu nyumbani utanitafuta.
Basi sawa. Sasa itakuwaje dokta?
Sasa hapo inabidi uje kukutana naye muongee ili mkubaliane kazi. Lakini hiyo kazi ni ya kwenda kumlea mtoto. Kwa hiyo unapaswa kwenda kuishi pale.
Dokta, lakini nina mgonjwa, siwezi kumwacha peke yake. Unadhani itakuwaje hapo?
Sasa hapo mimi kiukweli nashindwa kukusaidia. Yaani kama una mgonjwa alafu hauwezi kumwacha ukaenda kufanya kazi kwa ajili ya kumtibia, basi mimi hapo sina msaada. Ila kazi yenyewe ni ya kwenda kuishi pale pale nyumbani. Sasa utachagua wewe ufanye kazi au ubakie na mgonjwa.
MWANANGU KAROBO
Oi. Vipi, mbona dakika zangu mpaka sasa hivi unazitumia? Alafu nimekwambia hizo na shida nazo, uelewe au?
Namalizia, namalizia. Namalizia kaka.
Siku nyingine usiniombe tena simu yangu. Shamba.
Binadamu wabaya, wabaya, wanafurahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanaye, mwana.
K, nimepata kazi lakini nawaza kwa sababu kazi yenyewe ni ya kwenda kubaki huko huko.
Kwa hiyo
Jamani K, badala tukae tuongee tushauriane.
nenda.
Ndio maana nimekuambia ninawaza, sio kwamba nimekubali, bado sijakubaliana na hiyo kazi.
Hivi Fiona, mbona kiti mama kweli wewe? Yaani hauna hata chembe ya huruma au binadamu juu yangu. Eh? Unaona kabisa mimi naumwa, nina hali mbaya, hata kusimama peke yangu bado siwezi. Leo hii ukapate kazi sehemu ukakae huko, kwa mimi nihudumie nani hapa? Eh? Nataka kwenda chooni, nataka nije nje kupunga upepo, chakula, eh? Nafanyaje peke yangu bila wewe? Kwa mimi haya ndo malipo yangu. Da, makweli mfadhili mbuzi nitakunywa mchuzi mimi na ngozi nitavaa hata viatu, lakini sio binadamu. Kwa hiyo leo hii nataka kuniacha mimi peke yangu. Sawa mama, nenda. Nenda, tanilipa Mungu, nenda.
Mimi sikuwa na nia mbaya kukuambia yote hayo, lakini kula yetu wenyewe kupata hicho chakula ni kwa ugumu sana.
Ndio maana niliamua nitafute kazi. Tukiendelea kubaki wote hapa nyumbani tutakula nini Kei? Na sio kwamba mimi nimekubali kwenda kukaa huko, na ndio maana nimekuja hapa kukuambia. Ningekuwa nimefanya maamuzi wala nisingekuambia na nisingetaka ushauri kutoka kwako.
Maamuzi wewe ushafanya. Yaani mpaka unaenda kuomba kazi ya kukaa huko huko ushafanya maamuzi. Mbona juzi ulitoka hapa na ukarudi na tukala? Hela ulipataje? Ulienda tena umenikumbusha. Ulivyosema hivyo. Ile kazi yenyewe kufanya kwenda kulala huko huko. Tafuta tu kazi nyingine za kwenda na kurudi. Unatenga muda wako unafanya kazi, unarudi, unaniangalia kidogo, unalisha msosi, viwali, vikuku, vijuisi, unaondoka unarudi tena. Ah, we kazi ukakae huko huko, mimi nakaa na nani hapa? Si ndo nakufa kwenye shuka mimi naozea humu humu. Nakuja kukuta mifupa tu ndani. Ah, wewe nenda bwana, kama umeamua kwenda.
Kei, ila nikibakia kukuuguza tutakula nini?
Tutakula hata ulimi wako. Aya, ndo ungekuwa wewe sasa, mfano unaumwa, afu mimi nakwambia bwana Fiona, mimi naondoka, naenda zangu kufanya kazi na kaa huko huko, wewe baki mwenyewe, ungejisikiaje? Hapa nilipo nina wiki nzima sija hata vikuku. Kila siku natafuta vya ajabu ajabu na kuvumilia basi tu. Afu leo ndo uondoke uniache peke yangu. Haya tena nitajiuguza mimi, maji hayo yatanisaidia, watanichotea maji, watanipeleka chooni. Maana wewe umezamilia tena mimi nizikwe, nife kabla hata umri wangu. Niache tena mimi najifia hapa hapa. Taratibu. Wewe kama unataka nichukue niweke mgongoni, nipige pempasi yangu, unafanya kazi niko mgongoni. Jioni tunarudi wote au tunalala huko huko. Shida iko wapi Fiona? Ila ukiniacha hapa unanitelekeza. Hiyo ndo maana yake.
Kei,
Nini Fiona? Hebu kwa nipeleke ndani kwanza. Nipeleke ndani, ushanichosha kwanza hapa nje upepo mkali, njaa inauma, nipeleke ndani nikapumzike.
Karibu ndiye anayekuharibia, ila mpende unayempenda.
Nibebe. Na leo nibebe wima wima.
Karobo mwanangu, mpende na asiyekupenda. Mwanangu Karobo, mwanangu Karobo.
Ni kweli mwanangu, mimi sikutaka umie, ndio maana nimejitahidi kila namna nihakikishe kwamba natunza furaha yako, lakini ukweli ni kwamba mama yako alikuacha ukiwa mdogo sana, na alikuacha na mimi. Alienda sehemu ambako hakujulikana. Kwa hiyo ndio maana nashindwa kutambua mama yako yuko wapi. Pale unaponiuliza mama yuko wapi, nashindwa kuelewa. Ukweli ni kwamba naumia sana mtoto wangu, naumia sana kuhusiana na yule ambalo linaendelea. Yaani ninapokuona unauliza kuhusu mama, moyo wangu unaumia sana, na hujui tu. Naomba unisamehe sana, maana sikudhania kama huyu mama nitakayemleta atakuwa mchafu kiasi hicho. Nisamehe sana mwanangu, nakupenda.
Sawa baba, lakini hukujua maumivu gani ambayo nitakuja kuyapata kipindi ambacho yule mama alikuwa ananitesa. Na mimi nilijua yule ni mama yangu kabisa alonizaa. Mimi nikashangaa, nimedondosha tu mwiko, kaanza kanipiga mibao. Kanipiga hapa sio nikaja kanipiga na mtandio wake. Mimi nikamnyamaza zangu tu kimya, maana nikajua baba kafanya kweli huyu ni mamangu kweli. Nikaenda zangu nje, mimi nikahuzunika, nikalia tu peke yangu. Sasa baba, kipindi ambacho umenificha haya yote, ulifikiria hata siku moja nitajua ukweli, nitapata maumivu gani? Baba, wewe ndio ungeniambiaga ukweli, muda huu ungekopa maumivu yashapona kabisa. Lakini sawa, nashukuru kwa uongo wako baba ulionifanyia haya yote. Nashukuru kwa ajili ya mateso yote ile mama alionifanyia, nashukuru.
Anamtusi mama yake. Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia. Yani mchawi ni mtu wa karibu, ndiye anayekuharibia. Ila mpende unayempenda, mpende na asiyekupenda. Mwanangu Karobo, naumia, naumia maumivu.
Dokta samahani, naomba utanisamehe kwa hili. Sitaweza kwenda kufanya hiyo kazi kwa sababu pale nyumbani nina mgonjwa.
Hivi unajua nimetumia nguvu kiasi gani kumconvince yule jamaa ili aweze kukupa kazi?
Yaani unajua nimetumia nguvu kiasi gani kumconvince yule jamaa kupatia kazi?
Na ndio maana nikatanguliza neno samahani.
Samahani haiwezi kubadilisha chochote. Yaani mistake is a mistake, you can change the mistake eti kwa ajili ya kuomba samahani. Uhalisia utabakia pale pale. But wewe samahani yako ni kufanya tu mioyo ilainike basi. Mimi atakuwa kanijengea picha gani? Na unakumbuka mara ya kwanza nilimpigia simu nikamwambia kwamba kuna mtu anahitaji kazi. Unakumbuka alinijibu vipi? Si aligoma? Manake nilitumia extra energy kwa ajili ya kumconvince ili aweze kuelewa. Kakubali uende kufanya kazi, alafu wewe una come up unaniambia eti hauwezi kwenda kufanya kazi because of a person.
Lakini dokta, ingekuwa ni kazi ya kwenda na kurudi ningeweza kufanya. Lakini ndugu yangu anaumwa sana, alipata ajali ya pikipiki, yani aligongwa. Hawezi kufanya chochote kile, yani hata toilet mimi ndio mtu wa kumpeleka. Na nikisema niende naye haiwezekani. Sasa hapo dokta, kosa langu liko wapi?
Na unakumbuka mara ya kwanza nilimpigia simu nikamwambia kwamba kuna mtu anahitaji kazi. Unakumbuka alinijibu vipi? Si aligoma? Manake nilitumia extra energy kwa ajili ya kumconvince ili aweze kuelewa. Kakubali uende kufanya kazi, alafu wewe una come up unaniambia eti hauwezi kwenda kufanya kazi because of a person. Mimi atakuwa kanijengea picha gani?
Yaani dokta, najua huwezi ukanielewa, ila mimi najua niko katika wakati gani. Ndugu yangu hawezi hata kunyanyuka.
Hapana. Yaani hebu mimi ni mtu mzima ninayeelewa, I'm educated. Nikikuangalia tu unaona kuna uongo huko kwenye macho yako. You just lying. Hivi nikuulize kitu kimoja. Kipindi unakuja kuniomba mimi msaada, ulinipa limits. Uliniambia kwamba nahitaji kazi fulani, sihitaji kazi fulani. Uliniambia nahitaji kazi ya muda fulani na muda fulani sihitajiki kufanya kazi. Uliniambia.
Hapana.
Ulikuja kama kondoo umeinama chini unahitaji msaada. Yaani ulikuwa unaonyesha kabisa uhitaji. Ndio maana uniambia kazi yoyote ile, sio wewe. Kazi yoyote ile, I'm ready to do that. Hebu usilete janja janja, sawa? Unajua mimi waga nawachukia sana wale watu ambao wanaita janja janja. Yaani na wewe kwamba umekuwa mtoto wa mjini sasa. Niambie nimepata kazi sehemu nyingine, basi hii siwezi kuifanyia tena, hainifai.
Hapana. Yaani kusema ukweli nina uhitaji sana wa kazi, kwa sababu hatuna chakula, hatuna hela yoyote ya kufanyia mahitaji ya nyumbani, na ndio maana nilipambana kwa ajili hiyo. Kama kuna uwezekano dokta, ongea na huyo mtu niwe ninaenda na kurudi nyumbani, ila nisibaki huko.
Okay. Mnaishi na nani pale nyumbani away from huyo mdogo wako?
Tumebaki wawili tu.
Hapana ndugu mwingine yoyote yule ambaye anaweza kuja kukaa pale? Kiukweli unaniingiza kwenye wakati mgumu sana. Unajua hakuna kitu kibaya kama kukorofishana na rafiki yako wa kitambo, kama kupoteza imani kwa rafiki yako. By the way, unaweza kunipeleka ili niweze kumuona ni hakiki kweli unayozungumza ni yana ukweli?
Ndio, kuna uwezekano.
Pole sana.
Asante dokta.
Kwani ana muda gani huyu tokea amepata hii ajali?
Sio muda sana, lakini naweza nikasema ni muda kutokana na maisha yetu jinsi yalivyo. Yaani nazidi kupitia kipindi kigumu sana.
Basi sawa. Mimi nina wazo kama sio ombi, ila kama hautojali, lakini Uliniambia hauna sehemu yoyote ile ya kuweza kupata msaada, lakini pia hauna kazi yoyote ile. Sasa unawezaje kukimu mahitaji ya vyakula kwa huyu na kwako pia?
Kiukweli dokta, tunapitia kipindi kigumu sana. Kuna wakati inanipelekea mimi kufanya hata matukio ambayo siyataki, ili mradi tu ndugu yangu apate kula na kurecover kurudi katika hali yake ya kawaida. Dokta, nashindwa hata kuelezea vizuri ukanielewa, lakini maisha yetu Mungu mwenyewe ndo anayajua. Hakuna mtu yeyote anaweza kujua maumivu tunayoyapitia, lakini kila ninapojaribu nashindwa, kwa sababu ndugu yangu ndo kama unavyomuona. Nikitaka kwenda kufanya kazi nimwache peke yake, hakuna mtu wa kumsaidia zaidi yangu mimi. Kiukweli dokta, kuna wakati unaweza ukamwona mtu anatembea njiani na ukahisi uko sawa, lakini anatamani hata iage dunia, kwa sababu anahisi kwamba dunia imemtenga, watu wote wamemkimbia. Ninayoyapitia dokta, najua mwenyewe. Hata nikisema nikuelezee, sidhani kama utanielewa kwa urahisi.
By the way, mimi nina wazo kama hautojali, lakini kwa sababu una uhitaji mkubwa sana wa kazi na kazi ni muhimu. Vipi kama huyu akija kuishi nyumbani kwangu alafu wewe ukaenda kufanya kazi?
Sawa dokta, asante. Dokta, kusema ukweli nitashukuru sana. Yaani ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia pakubwa sana. Mimi niko tayari.
Okay. Basi kama umeridhia ni vizuri. Labda yeye pia si anaweza kawa karidhia.
Hebu subiri kwanza. Wewe bwana umekuja hapa na miwani yako kama fundi sana. Kuona unaongea ongea tu. Yaani mnavyoniongelea jinsi mnavyopanga mipango yenu. Yaani kama mimi nimeparalyze vile. Kumbe nimevunjika mkono tu. Sikiliza. Yaani kama lengo lako lilikuwa kuja hapa kututoa sisi kidesign mimi na ndugu yangu, ututapeli nyumba yetu, uuze, mjomba umenoa. Unanielewa? Na nywele zako kama kichaka hizo. Kwanza dokta gani? Dokta mchongo hata nywele hajachana una miwani yake utafikiri fundi saa. Muone kwanza. Sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi sina shida na msaada wako. Na sio mimi tu, hata ndugu yangu.
K,
Koma wewe. Afu wewe ni mrahisi mrahisi kabisa, yaani unakubali kubali tu. Kwa kama ningekuwa nimelala ndani sasa hivi ushashawishiwa hapa, ungenyanya mimi usingizini, tungeondoka. Huyu angetuzunguka, angekuja angeuza nyumba, usingejua chochote. Tulia. Yaani tangia unakuja mimi nakuchola tu. Nilikuwa nimelala hapa kijicho kimoja hivi. Yaani nakuangalia tu na bwana wako utafikiri mwana sesele sijui pepe kale linapepea tu. Daktari gani hata afya huna wewe? Sikiliza mwanangu. Mimi sitaki msaada wako aina yoyote, na sio mimi, hata ndugu yangu. Hatutaki msaada wako aina yoyote. Kwanza kwako kuna mayai wewe? Kwako kuna mayai?
lakini K.
Nimekwambia tulia Fiona. Tulia. Kichwa kaa nyanya. Oya, fanya uende. Mimi sitaki msaada wako aina yoyote ule. Nyanyuka na bwanga lako hilo kama na seseli au pepe kale. Kwenu. Naongea na wewe. Ai!
Pole pole pole.
Tena usiniguse. Alafu bro, una bahati. Yaani una bahati. Umenikuta leo naumwa. Yaani kama ungekuja siku kama ya leo na siumwi. Hey, mama yangu, ungefurahi. Yaani ningekufurahisha. Hajakwambia habari zangu huyo.
Mlivyokutana huko mkuongea kuhusu mimi akukwambia kwamba nina ndugu yangu Chenjeo, hajakwambia? Mimi sihitaji msaada wako. Alafu mimi siumu kusema eti kunyanyuka hapa nashindwa. Mimi naoga mwenyewe kila kitu mwenyewe. Yaani hata kwenda kutafuta hela mimi naweza. Sema tu nampima imani huyu. Sasa usijichanganye. Usijichanganye, fanya uende. Kione kwanza. Cheusi. Kibaya. Nenda. Blaza, naomba uende. Tena yani umenikuta leo naumwa yani ndio hivyo tu yani hebu nenda bwana. Toka. Wewe. Ona hii.
Binadamu wabaya, wabaya, wanafurahi wakati wewe upo pabaya. Mama anamtupa mwanaye, mwana anamtusi mamaye. Hata umpende vipi, umjali vipi, bado atakuchukia.